Mimi siko tayari hiki chama kiharibike mikononi mwangu.
Kwa nini?
Mimi ni mwenyekiti, kiongozi. Kwa hiyo nilichokuwa na kuomba mwanangu, nataka wewe uwe karibu na Marume ili chama chetu kizidi kuwa imara.
Itawezekanaje wakati Marume anampenda Tatiana?
Mbona hicho ni kitu kidogo sana eh? Kwa sababu kwanza kitendo anacholumbana tu kile mimi sikipendi. Yaani chama chetu kinaweza kikafa wakati wote. Mimi nimekuona wewe ni shujaa, msichana jasiri sana, unaweza kazi, shupavu, na ukiamua kutoa kafara unatoa kafara haswa, ucheleweshi. Kwanza Tatiana anampenda sana mume wake, umenielewa hiyo? Pili, mwanangu wewe ni msichana mrembo, umenielewa? Ni mzuri. Kwa hiyo usiniangushe bwana. Uko sawa?
Sawa, hakuna shida. Nitafanya chochote kwa ajili ya chama chetu.
Ah, sawa mwanangu. Mimi na wewe sasa ni kitu kimoja, tukipambanie chama.
Sawa, tupo pamoja.
Ongea haraka ulichoniitia hapa. Mimi sina muda wa kupoteza.
Mimi nakuita hapa mradi tuongee yaishi. Na sio kulumbana tena.
Kwa hiyo baada ya kunifanyia ujinga wote, wewe unaona haitoshi, si ndio? Nimekuja kwenu kuomba msamaha, tuyamalize, tuongee, tuweke chini, kila kitu kiwe sawa, lakini wewe umenikataa. Tena sio wewe tu, na dada yako amekusaidia, mmenikataa mkanitimua. Haikuishia hapo, nimekuona macho kwa macho. Nimekuona na yule bwana wako mchawi. Mchawi yule.
Steve, kitu usichokijua sasa ni siku ya giza. Yule ni naye pale sio kusema ni mtu wangu, sio mpenzi wangu yule. Yule ni mchawi mwenzake na mke wako.
Kwa hiyo yani wewe umeona haitoshi na unataka kumsingizia na mke wangu tena. Kwa hiyo mke wangu ameingiaje hapo? Wewe kwa hiyo na wewe ni mchawi mwenzao, si ndio?
Steve, basi jitahidi sana kuwa mwelewa na kuniamini ninachokwambia.
Mimi bado sijakuelewa.
Steve mpenzi, nimekumisi. Twende nikakupe.
Unataka kunipa nini?
Njoo nifuate.
Dada yake huyo.
Niambie malkia yangu.
Ah, kuliko tena ni vyombo hea hea.
Shoga yangu nimemaliza kula tu. Nikavisogeza pembeni shoga yangu la jipe mwenyewe. Saa hizi nimeshapumzika ndo nakuja kuviosha. So muda wote mama kikili kikili, upumziki.
Au sio?
Kisa nini vyombo kama ndiko kwa waendi na usu?
Na kweli?
Ah, bibi wewe. Ilikuwaje ukatoka bila kuaga kimya kimya? Ulienda wapi na uko ulikoenda ulifuata nini?
Ah, ndio naenda kuonana pamoja na Steve.
Eh? Steve tena. Yaani kuongea tumeongea, nimeongea, nimeongea, tumeelewana. Leo tena unamfuata Steve? Unaona sasa. Ushaenda kuyachokonoa ukaniletea mimi. Maana wewe uishiwi kuyachokonoa chokonoa. Yaani uko kama vile unakaanga tu. Yakishaiva unanipa mie tena ninakula, si ndio? Mkaanga mbuyu, unaacha wenye meno atafune ndugu yako. Na meno marefu ya kutafunia matatizo yako, si ndio?
Tumbo dada, ni kama chifu chifu.
Makubwa.
Afu ni kitu kama vile na ncha ghafla dada.
Njoo ukae hapa kwanza. Kutulia utulie, unakwenda kutafuta mabalaa unayarudisha hapa nyumbani. Hii ni kupaka hii dawa, maana tunaishi kwa mashaka, utafikiri tumevunja nyumba ya ibada, tunatafuta na waumini kwa kuogopa watu. Jamani. Haya, funuaga na tumbo lako mimi nikupake hiyo dawa. Tafuta mabalaa tu. Ah, vipi unajisikiaje? Nimetulia kidogo. Hey. Nikuulize kitu. Umefanya naye chochote Steve?
Ndio dada, lakini hata kama
Kelele. Lakini yani kuongea kote nilikoongea mimi, nikafikiri naongea na mtu mwenye akili zake timamu, kumbe anaongea na taila. Wewe sijakwambia mimi sikutane naye wewe yule. Kilikupata kitu gani mpaka ukaenda kukutana naye? Una matatizo gani mdogo wangu?
dada ni baadaye tukaletea maji ndani, sababu kuna kitu kama kinapanda hivi.
Hey. Sasa kama kuna kitu kinakupanda na wewe kishushe. Alafu maji nikakuchukulia mimi. Mimi huyo nikamchukulia Malkia maji. Malkia asiyojielewa. Nyanyua ngoko zako nenda kachukue mwenyewe. Yaani kila siku najua nina mdogo wangu mwenye akili zake timamu, kumbe huna hata akili. Kwenye kichwa chako kuna maji tu yaliyojaa.
Bwana dada, mimi dada
Pumbavu wewe. Nyo.
nimependezana kaka tu.
Wewe kikangona kanka tu. Ah, jamani. Ah ah. Ah. Jamani mdogo wangu yule amekufanya nini sijui jamani kweli. Yaani amekujaza tumbo kiasi hiki umekuwa na mimba hata usiyotarajia. Atanikoma. Yaani yule kakanyaga yule mwanamke karatimba, atanitambua. Yaani kama yeye ana ujio wa mbele ndio tuna ujio wa nyuma. Mwache, tapambana naye mimi mwaka huu.
Dada.
Yaani asinichezee kabisa. Yeye kama kajiona kawini ngoja. Twende. Nyamaza mdogo wangu. Hawezi kunichezea mchezo kama huo wewe. Mtoto mdogo sana yule. Anajua nini? Twende, nyamaza, nyamaza. Nyamaza taratibu.